Dawa au tiba ya kuacha pombe. Assalamu alaikum mpendwa mfuatiliaji wetu. Leo pia tunapenda kukuletea amali ambayo kwamba ikiwa utaifanyia kazi utaweza kusaidia vijana wengi ambao ndio nguvu kazi ya jamii na rasilimali watu kwenye jamii, ambayo ni kumwokoa kijana kutokana na ulevi wa pombe, kwani madhara ya pombe hakuna asiyejua. Miongoni mwa madhara yake ni kama ifuatayo, mpendwa mfuatiliaji. Kwanza ni ukosefu wa adabu na aibu kwenye jamii. Namba mbili, kutoheshimika kwenye jamii, ukosefu wa malezi bora kwa familia, kuharibu mapafu na maini ya mlevi, vile vile kupoteza nguvu za kiume na kadhalika. Mpendwa wetu, ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kwenye channel yetu hii, basi bonyeza subscribe hapo chini na kengele ili kupata notification ili kuendelea kufaidika na masomo yetu haya na mengine mfano wa haya, kwani kufanya hivyo utakuwa umetunga mkono kuendeleza kazi zetu. Mpendwa mfuatiliaji, unachotakiwa kufanya ni kuchukua kiota cha mbayuwayo, saga, kisha weka kidogo ndani ya pombe, anywe mlevi huyo. Hakika atatapika sana. Asipotapika, mpendwa wetu ataichukia sana pombe kupita maelezo, na hapo utakuwa umemsaidia kuacha ulevi. Unaona ni jinsi gani ni amali rahisi na nyepesi unayoweza kuifanya ikamsaidia yule aliyekwisha athirika na pombe katika jamii, ili kuokoa nguvu kazi ya taifa na rasilimali ya jamii. Ni jukumu lako kuweza kumsaidia, ijapokuwa kuna baadhi ya maswali tunaweza tukajiuliza, kilichompelekea kijana yule kuingia kwenye ulevi ni kipi? Unaweza kukuta mojawapo ya sababu ni familia au malezi, vile vile makundi ambayo yanayomzunguka. Ni jukumu lipi ambalo wazazi au jamii inapaswa kulichukua ili kuweza kumwokoa kijana na kutojiingiza katika makundi mbalimbali au katika tabia ambazo ni tofauti na malezi ya kijamii. Kwa hiyo nisiendelee zaidi, ni kushauri ya kwamba tulee vijana wetu kwa kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana chaneli yetu hii imekuja na masomo kama haya kukusaidieni ni namna gani ya kusaidia wengine. Hivyo utakaposhare na kwa wengine, basi utakuwa umeeneza manufaa makubwa zaidi kwa wale ambao wanaoathiriwa na jamii nyingine pindi ambapo panapotokea madhara, na wewe ukaweza kusaidia kwa namna moja kwa kushare video hii, basi utakuwa umefikisha ujumbe mkubwa na kuokoa wengine. Nikomee hapa kwa kusema wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.